Serikali imeamua kufuta ushuru wa forodha kwenye malighafi zinazoagizwa nje ya nchi kwa ajili ya kutengeneza vifaa mbalimbali vya watu wenye ulemavu nchini ili kutoa unafuu kwa jamii hiyo kumudu kupata vifaa hivyo kwa bei nafuu. Mwandishi wetu Kuringe Mongi kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Hatua hiyo ya serikali imefafanuliwa kwenye maadhimisho ya siku ya albino duniani na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana na walemavu, Bibi Jenista Mhagama, ambapo kitaifa siku hii imeadhimishwa mjini Dodoma.
Baada ya kufuta ushuru huo wa forodha, tunaamini watu wengi sasa watakwenda kujikita katika kutengeneza vifaa vya kuwasaidia wenye ulemavu katika nchi yetu ya Tanzania wawe salama, ikiwemo vifaa hivyo mnavyosema pia vitawasaidia nyie kuepukana na mionzi na matatizo mengine ya kiafya na vifaa vingine vya wenye ulemavu katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa upande wao, mjumbe wa bodi ya chama cha albino Tanzania TAS Bi Sizia Migela na mwasisi wa Under the Same Sun Bwana Peter Ash wameomba serikali kuchukua hatua za makusudi kuwawezesha albino wa Tanzania kuishi maisha bora ya upendo na kuthaminiwa.
Siku na wakati huu tunapofanya maadhimisho haya, wapo wenzetu idadi kubwa wanaougua saratani ya ngozi, wengine wamelazwa, hasa waliomudu gharama za usafiri, na wengine wapo majumbani mwao. Gharama ni kubwa, licha ya tiba ya saratani kuwa bila malipo katika taasisi za serikali, lakini vipimo ni ghali sana kwa Mtanzania wa kawaida mwenye ualbino kuzimudu.
Tanzania has been known as a place where there have been attacks against people with albinism and much, much trouble for them. But let's change that together. Let's create a world in Tanzania where you are the leaders in Africa and around the world, for a place where people with albinism are honored, are respected, are loved, are given positions of leadership and power.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.